Mfumo wa usafiri wa mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam ni mfumo ulioanza kazi tarehe 10 Mei 2016. Mfumo huu wa usafiri unajumuisha awamu sita na awamu ya kwanza ilianza kujengwa April 2012. Ujenzi wa awamu ya kwanza ulikamilishwa Disemba 2015 kwa jumla ya gharama ya euro milioni 134 zilizotolewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia na serikali ya Tanzania. Na sasa ni awamu ya pili ambayo itakuwa ni ya kilomita 19 kutoka barabara ya Kilwa, barabara ya Kawawa kupitia Kinondoni na itagharimu dola milioni 160. Benki ya Maendeleo ya Afrika imekubali kugharamia dola milioni 141 ya mradi huu na fedha zinazosalia zitatolewa na serikali ya Tanzania. Ripoti ya Mtaa Leo tutaangazia ujenzi wa barabara ya Kawawa unavyoendelea na nini matumaini ya watumiaji wa barabara hiyo pindi itakapokamilika. Ungana nasi ili kufahamu zaidi.
Bana, naitwa Ibrahimu Ali. Tulipotoka huko si sana sasa hivi. Hivyo vichache ambavyo vimeshajengwa tunaona manufaa yake kama Ubungo pale. Naona ikiwa na hii hapa nyingine japo itasaidia, maana tulipotoka ni mbali. Watu wamepata sana tabu kuhusu usafiri. Mtu unakaa barabarani masaa mawili matatu, lakini wakileta hii itatusaidia sana.
Tunapata shida, mafoleni yanakuwa yanajaa bila sababu. Kwa hiyo kama ina maana usafiri ukikaa sawa, tutakaa yani mradi ukikaa vizuri ukitengenezwa, tutakaa vinani, tutakuwa tumeboreka sisi wanani wasafiri. Sisi tunaomba tu nani watu yani mradi wani uendelee vizuri, kwa sababu tutakuwa tumepata nani changamoto ambayo yani ya kwa zile foleni foleni ambazo zitakuwa hakuna, ina maana watu tutakuwa rahisi kupata usafiri.
Mimi naitwa Raina, najihusisha na bodaboda. Mradi ukikamilika, mimi nafikiri kwa sisi bodaboda kidogo itakuwa changamoto, kwa sababu biashara inaweza ikawa ngumu kidogo, lakini kwa watu wengine utakuwa na manufaa.
Naitwa Hadija Omari, mkazi wa Dar es Salaam, Mbagala Chamazi.
Mkazi wapi?
Itakuwa italeta tija mzuri sana kwa sababu tutanufaika kuhusu usafiri kwa raha, kwa sababu hata ile foleni itakuwa imepungua, itakuwa tunanufaika manufaa yake. Kwa kero, kwa kweli mimi naona itakuwa imepungua, itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu hata usafiri tutapata kwa raha, kwa sababu yule anahitaji kwa mwendo kasi atahitaji kwa mwendo kasi, atakayehitaji daladala atakayehitaji daladala. Kwa hiyo naona tunanufaika sana. Kwa hiyo tunatakia kila la heri wamalize haraka ili tupate usafiri mzuri.
Lakini unaizungumziaje kasi ambayo inaendelea ya ujenzi wa barabara unaitazama?
Wanajitahidi kiasi chake, isipokuwa tunawaomba waendelee kasi ya kujitahidi kutengeneza.